Mkali wa Singeli nchini Sholo Mwamba yuko katika maandalizi ya kuandaa tamasha lake la Mfalme wa Singeli, na katika tamasha hilo ameweka wasanii mbalimbali. Amezungumza na waandishi wa habari, lakini kubwa amezungumzia ndoa ya Dulla Makabila ambayo ninaweza nikasema ni ndoa ngeni hapa town.
Dhumuni kubwa la kuwaita hapa ndugu zangu waandishi wa habari ni kwenda kunisaidia kufikisha habari ama ujumbe kwa mashabiki pamoja na wadau wote wa mziki wa Tanzania. Naamini hizi blog ni kubwa, kwa hiyo zitatoka mpaka nje ya Tanzania. Kikubwa zaidi ni baada ya kutoka kufanya show Jerumani, na nimeona Watanzania na wadau wengi wa mziki wakisapoti kwa ukubwa sana sana sana, lakini tumekuwa na uwaba wa show za singeli ndani ya nchi yetu. Sasa ukija kuniangalia mtu kama Sholo Mwamba ni mtu ambaye ana nafasi kubwa na hadhi hiyo, umeona bwana. Kwa hiyo nami ni muda wangu kukaribisha watu, kukaribisha wadau waje hapa Longoni Beach siku ya Jumapili ya tarehe 2 ya mwezi huu wa 7. Nami nitakuwa na show yangu kubwa ambayo nimeiandaa mimi pamoja na kampani yangu au kampuni yangu ya Sholo The Rock. Wote waniendelee kuniunga mkono ili waweze kuona yale matarajio ambayo hao wenyewe wanatamani kuyaona na mimi mwenyewe natamani kuyaona. Kwa hiyo nipo hapa kuwaomba mashabiki pamoja na wadau wote ambao siku zote wakiwa wakinisapoti. Nina tamasha langu ambalo linaitwa Usiku wa Mwamba wa Singeli ambayo itafanyika siku hiyo ya Jumapili tarehe 2. Kusema kweli kwanza kule kumeniongezea hamasa kwa sababu tangia nilivyofika mpaka nimeondoka, unajua kwenda kukutana mapromota ambao ni wakubwa, au sio bwana eh? Na mapromota wameandaa show kikubwa, jinsi wanavyokuendo, wanavyokuheshimu. Kwa hiyo nimeiona thamani yangu kwa ukubwa zaidi, umeona zaidi na zaidi. Na nilivyorudi Tanzania napo nimeona kwamba mi ni mkubwa, umeona bwana, mimi nina thamani kubwa sana katika hii karia ya mziki wa Singeli, kwa sababu hata baadhi ya wasanii wa Singeli wenyewe wamekuwa wakinipigia simu na kunipa huo moyo, umeona bwana. Hata watu wakimwangalia Dulla Makabila, Dulla Makabila analeta tu mambo tu ya kuleta ile changamoto tu ya game, lakini mtu ambaye muda mwingine anapiga simu na anafurahia kitu ambacho kinafanyika, umeona bwana. Hivyo yani, kwa sababu hata mimi mwenyewe ningekuwa labda mtu wa kumletea miausho, kumjibu hivi na vile, na mimi tusingekuwa marafiki hivyo na inani. Kwa hiyo mimi naona hata kwa kina mtu kama Billnass na mtu Idris wanataniana. Kwa hiyo mtu mwingine ambayo ukiangalia utani wao wanaona hawa mbona kama wanaweza kupigana ngumi muda wote. Hapana, ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha yetu. Lazima umpate mtu ambaye sometimes anachangamsha changamsha hivyo vitu hivyo, umeona bwana. Kama vile unakuta kwenye harusi yake nimeenda, umeona bwana, harusi ilikuwa imepwaya yani hivyo yani, lakini baada ya kuingia mimi harusi ilichangamka na kila mtu alikuwa. Kwa maana hiyo sisi tunategemeana kwa kila nyanja tofauti tofauti. Hamna zaidi kama nilivyokuambia Dulla mwanangu, sio kwa hiyo kuna muda sometimes nakuwa tunataniana hivyo, lakini nimefurahi baada ya kuona ni kitu kingine, kwa sababu hata mwanzo naye alikuwa hivyo, ujue kapteni da, uje tokea niachane na mke wangu yule wa mwanzo, nimemchola paka tattoo hapa rafiki yangu kifuani, yani nikiangalia tattoo hivi na vile, lakini sasa hivi naamini amepata mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kumtuliza nafsi yake, japokuwa kuna machungu utakuwa unayokumbuka uliotoka nayo nyuma, mazuri umeona uliotoka nayo nyuma, lakini kwa sababu ushapata mtu mwingine ambaye anakufaa na umeshafunga naye ndoa, kwa maana akili yako yote lazima iwepo pale. Na mimi nakumwombea dua tu atulie na mchumba wake. Sisi wasanii muda mwingine tunakuwaga mapepe bwana, watu wasidanganye labda kusema hivi na vile, lakini umapepe muda mwingine kweli kwa wasanii wengi sometimes wanachukulia kwamba mimi ndo superstar, mimi ndo nini, na kama hivyo namkuta Sharifa, Mwajuma, Asha, sijui Eva, wote wanakutaka wewe. Umeona bwana, na ukijiangalia kweli mimi nina nguvu. Umeona bwana, unaweza ukapita nao wote hivyo, lakini ni sio kitu kizuri, ni kitu kingine kabisa ambacho kwenye karia yetu kinaweza kupoteza zaidi hata ya kuvuta madawa kulevya.
Na Dulla Makabila alikuwepo bwana.
Tena sasa hivi ananikosha askari wangu Simba, kwa sababu kila akipanda alo we
Ile alo we watu wanakusikiliza kwako ile.
bora bwana, kusema kweli na enjoy kuona hivyo, na niseme tu wanakubali, lakini ni ubishi, au sio bwana? Huu ubishi watu wa Bongo Flava hautowasaidia lolote. Waje waimbe singeli, umeona bwana. Kuna maproducer, kwa mfano kama producer kama Mensen Selector, hebu wamtafute kwanza, wakae naye chini, si unajua, waangalie wanafanyaje, kwa sababu Mensen tayari ana kila kitu cha singeli, ana kila kitu cha singeli. Kwa maana hiyo ukiangalia na Professor J tumefanya hivi kazi kazi mpaka leo, wimbo ambao mpaka leo bado unafanya vizuri, umeona bwana. Professor J Hivyo yani kwa maana tayari Professor J ameshaweka hiyo mizizi kwamba hata wasipoimba wataimba tu. Umeona? Yani watafanya tu. Kwa maana kama Professor J aliweza kuibadilisha Bongo Flava kutoka kwenye chemsha bongo huko kuonekana mziki ni wa kiuni, au sio bwana, mpaka kuja Bongo Flava hip hop kuja kusimama kwenye ubora wake, au sio bwana? Mimi naamini basi kama aliona Singeli na akaamua kufanya na Sholo Mwamba na Kazikazi wimbo mkubwa mpaka leo unaishi, basi hao wengine watafanya tu. Kwa maana hiyo hao wengine ni kuendelea kuwalazimisha hivi hivi, kuwaforce hivi hivi, na wakituona kwenye majukwaa makubwa kama yale ambao hao wenyewe hawajawahi kupanda, umeona bwana, na tukitumbuiza kwa ukubwa, kwa ufasaha zaidi, show ikawa kali kama hivi tunavyofanya, au sio kama mimi nilivyofanya, naamini itakuwa hivyo. Nishukuru tu, unajua zile baadhi ya wasanii wakubwa kama Diamond amekuwa akipiga saluti, ameona show yangu na akanicheki na akaniambia, mwanangu, nimeona omboi wangu, kaza mwanangu, si unajua zile kaza kaza. Naamini hivyo, yani mitihani unayokutana nayo hivi na vile, hizo zinaweza kukujenga wewe ili kesho hata ukipata kipato chako basi ujue jinsi gani ya kukihifadhi. Umeona? Kwa hiyo ni watu ambao siku zote nasapotiana nao wa hivyo, naamini watafanya tu Singeli kwa sababu wenyewe wanafanya. Neno la mwisho niwaambie tu Watanzania kwamba waje hapa Longoni Beach siku ya Jumapili ya tarehe 2 ya mwezi wa 7. Umeona bwana? Vile vile sasa hivi naona nyimbo za Singeli zimekuwa zikitoka, yani nimeona miziki yao inayotoka toka, na Watanzania wanasema hawajanisikia muda mrefu. Waje kwenye show, tutaachia nyimbo yetu mpya, na siku baada ya kumaliza show watakutana na mziki upo kwenye YouTube, kwenye platform zote tofauti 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 tofauti. Nimeenda Ulaya, naamini nyimbo inayokuja kutoka itakuwa ni kubwa na nzuri na watu wataifurahia. Na kama unavyojua mimi siimbi mziki Big G, yani kwamba nitaimba nyimbo leo kesho imekufa. Hapana, mimi mziki wangu nikiuweka nimeuweka unaishi miaka 100, yani kalia na kalia. Na ndio maana unaniona kwenye mwaka naweza nikaachia nyimbo 2 3 na nikadunda mwaka mzima na nikachukua tunzo yani hivyo yani, umeona bwana. Kwa maana hiyo nafanya kitu ambacho naamini kitakaa mwaka mzima, kitakaa kwa kudumu hivyo. Kwa hiyo Watanzania nawapenda, waendelee kunisapoti na wasapoti wasanii wengine wa Singeli, umeona bwana, na hao watu ambao wanafanya Bongo Flava waje kufanya mziki wetu wa Singeli, kwa sababu hakuna mziki mwingine wowote utakaowapeleka kimataifa zaidi ya Singeli. Performance yake ina vibe, inaamsha. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari.